Wa umma NTSA imeandaa vikao vya umma katika kaunti ya Meru na kushirikisha kaunti za Tharaka Nithi, Isiolo na Marsabit ili kupokea maoni ya wadau kuhusu sheria mpya za usafiri wa magari ya shule pamoja na trela zenye uzani wa zaidi ya tani 3. Msimamizi wa leseni katika NTSA Eva Nyawira anasema sheria hizi zinalenga usalama wa wanafunzi haswa wanaposafiri, ujuzi wa madereva wa magari ya shule pamoja na ubora wa magari hayo. Sheria hii inalenga pia kudhibiti uendeshaji wa trela barabarani, muda wa dereva kuendesha na ubora wa trela hizi barabarani. Iwapo sheria zitapitishwa, NTSA inanuia kuanza kutoa leseni kwa trela hizo, jambo ambalo halijakuwa likifanyika. Kwa upande wao, wamiliki wa shule walitoa mapendekezo kadhaa wakisisitizia usalama wa watoto, huku waendeshaji trela wakisema wako tayari kufuata sheria hizi iwapo wanaosimamia utekelezaji wake kama vile polisi wa trafiki watawajibika ipasavyo.
To ensure that our children are safe when they are using this transport. The issue of the driver, the qualification of the driver, the mechanical soundness of the vehicle that is carrying these children.
Kama shule tulikuwa tunapendekeza hao watoto bado ni wadogo, tukiwaacha kwa kiti kimoja mtoto mdogo peke yake bado itakuwa more risk. So tulikuwa tunapendekeza hivi gari ibebe watoto wawili kwa kiti kimoja, lakini kusiwe na watoto ambao wamesimama kwenye gari.
We have been taken through the laws and we feel that some are good, and there we have also suggested that some can be changed so that they reflect our wishes. We also want safety. We want to operate in such a way that our businesses still remain profitable and still we remain safe.